Heri ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu.
Majina naitwa Lucas Sambayamoto, ni diwani wa kata ya Ngemo, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Nimefika hapa mwezi wa 6 tarehe 2 ili kuja kumuona mtume aliye hai. Nimefika hapa nikaeleza shida zangu. Nilikuwa na shida ya kukosa usingizi, kukosa tendo la ndoa, moyo kunisumbua sana, kuogopa. Nimefika hapa nimeombewa, napata usingizi. Nilikuwa siwezi kupumulia puani, nilikuwa napumulia mdomoni, lakini sasa hivi naweza kupumulia puani, naweza nikalala usingizi mzuri. Lakini nilikuwa na shida nyingi, hata nilikuwa siwezi kuhudhuria hata vikao vya halmashauri kwa moyo kuogopa. Nina gari zangu nilikuwa siwezi kuziendesha, nina pikipiki nilikuwa siwezi kuziendesha, nilikuwa ninakosa ufahamu. Lakini tangia niombewe hapa, hali ya sasa hivi imebadilika kabisa. Nimeanza kupata ufahamu, hali yangu inaendelea vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa na shida sana. Nimetembea karibia hospitali nyingi, nimeenda Dodoma Benjamin Mkapa, wakapima wakakosa ugonjwa. Nimeenda Bugando, wakapima wakakosa ugonjwa. Nimetibiwa hospitali ya Runzewe, nimetibiwa hospitali ya Rufaa ya Geita, nimetibiwa hospitali ya Waja, lakini majibu sikupata vizuri. Wa Dodoma waliniambia kwamba uende ukaonane, uende Bugando kama ni karibu, uende ukaonane na madaktari bingwa wa magonjwa ya akili.
Na madaktari walivyomaliza kupima walikwambia una tatizo gani?
Waliponipima wakaniambia kwamba tatizo halijaonekana. Imenisumbua takriban miaka 3. Nenda kwa waganga, nimetembea sehemu mbalimbali. Nimeanzia Tabora, nimetoka Tabora nikaenda Kahama, nimetoka Kahama nikaenda Runzewe, nimetoka Runzewe nikaenda Kigoma, nimetoka Kigoma nikaenda Geita kwa waganga wa kienyeji. Nimetoka Geita nikachukuliwa na waganga mmoja Moshi, akaenda kunitibu. Nimetoka huko nikaenda Chato kwa waganga wa kienyeji. Nimetoka Chato nikarudi tena kutibiwa Chato. Nimetoka Chato nikaenda Masumbwe. Nimetoka Masumbwe kwa waganga wa kienyeji nikaenda Geita. Kienyeji zaidi ya 30. Nilikuwa natoa hela nyingi, 400,000, 300,000. Na Runzewe nimerudi mara 3.
Ni nini hasa ambacho kilikufanya ukapata imani ya kufika katika kanisa la Mtume Paulo Tanzania?
Ni imani aliyenileta hapa ni dada yangu, kwa sababu alikuwa mgonjwa, hajiwezi. Lakini alifika hapa kwenye kanisa akaombewa na akapona kabisa, hana shida mpaka sasa hivi.
Alikuwa na shida gani dada yako hasa ambacho
Dada yangu alikuwa na shida ya kuumwa kichwa, kuumwa tumbo, lakini mpaka alifanyiwa upasuaji, lakini hakupata nafuu. Alihangaika muda wa miaka 3 na hakupata nafuu.
akafika hapa na akapona?
Akafika hapa na akapona kabisa. Mpaka sasa hivi ni mzima, ana afya nzuri.
Ndio aliyekuja kunishauri kwamba njoo kwenye kanisa la Mtume Paulo utapona.
Ukafika kanisa la Mtume Paulo Tanzania ambalo liko chini ya baba yetu wa kiroho Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpaphi. Ulipofika mara ya kwanza, nini hasa kilikutokea?
Mimi nilipofika niliamini nitapona kwa sababu miujiza niliyoiona hapa, shuhuda za watu mbalimbali zilinivutia kwamba nitapona shida yangu.
Ni shuhuda gani ambayo ilikuvutia hasa tofauti na ya dada? Ni kitu gani kingine ambacho unaweza kulishuhudia kanisa kwamba kwa kweli hiki kilinijenga zaidi?
Kilinijenga ni shuhuda ya yule mtoto alikuwa na miaka hajatembea, lakini alipofika hapa akatembea. Nilikuta shuhuda nyingine ya mtoto ambaye alikuwa na macho mabovu, lakini alikuja kuombewa na akapona. Nilipata shuhuda mbalimbali ambazo zilinijenga kiakili mpaka kaona kwamba hata mimi nitapona. Lakini kwa neema ya Mungu nimefika hapa.
Moja, ng'ombe moja anatoa.
Ili aone kama atapona.
Nikarudi, shida
Hapa ulikuwa huwezi kwenda kama kutembea hivi, si ndio?
nilikuwa siwezi.
Sasa inakuwa na stress, nimeshavuka kichwa hapo tayari mtu. Anakwambia gari lake lipo, haruhusi kulikaribia, ndio analiogopa. Ana pikipiki tatu anaziogopa. Kwa hiyo kaya ame mwana tu kama lakini hawezi kule dada yake. Na wewe ni kama yale yale.
Ndio.
Wewe kufunga ufahamu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Fire! Fire! Kwa jina la Yesu. Fire! Kila kinachomsababisha roho ya mauti na roho ya kuogopa mali zake, dhambi yote inaiondoa. Bye bye. Bye bye. Roho ya uzembe katika mwili na Baba, sema asante Bwana Yesu.
Asante kwa Yesu.
Shida yake ni ufahamu. Ndio maana kwa kwenye mkutano tena ya watu wangu yumo ndani tu. Waganga wamesha. Wewe ndio tukula waganga na uchumaji wetu wala bingwa. Tunamalizana tu. Kasha baya. Sasa kama huyu tayari mheshimiwa diwani. Akabali kutoka Sengerema. Unakuta waganga sasa waganga ni wamalizi na ng'ombe wamesila kweli. Wamesema ulikuwa na ng'ombe ngapi 100 na wamechukua kama 10 na ngapi? Sijui gari. Umekubali mtu niko tayari na mtu anakubali hapo, naona karibu na wiki mbili. Ujue mtu ameshafika mwisho. Mamisha mzee wako. Vua. Vua. Vua hizi nguo, vua. Hata kama mimi nashangaa watu wananishinda ana dhati. Kwa kale kwa kuteta kuwa naogopa sio naogopa maisha, naogopa maisha, wewe maisha ni Mungu. Sasa si ni leo. Pokea! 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 Ukiona sasa hizo wewe unajiamini. Tunasema na kuomba shaka.
Wameshaandika.
Sasa nimekwisha. Kabla hujamleta unamjenga mtu. Hatuna haja na watu kuja haraka haraka. Tuna haja ya watu waje wamejengeka kumgeukia Mungu. Hatuna haja ya watu kukaa wengi au kuwa wengi. Kwa sababu unakuta na kila siku unachoka. Tangu asubuhi niko hapa. Wewe umekuja saa 9 machacha, kaamsha saa 10, mama nani saa 11, wewe umekula kimoto, unaona kitanda tumboni miguu ya yuko waganga, haiko ofisini tena. Bora vizuri watu. Mwaka mmoja ameacha mali yake, magesti yake ameacha, magari ameacha, manini, mang'ombe ameacha.
Sasa tunachoongelea, umekuja hapo utembee, unatembea hivyo umeshikiliwa, una kumbukumbu, kichwa kimeshaharibika, una mwili wote unauma, twende vizuri kwa Mungu. Na vingi ndivyo nilivyotaja. Ufahamu umeenda kurudi, angalau unajitambua saizi, afya imebeba tayari, unaona umeharibika kama waziri mbunge viti maalum. Kutembea unatembea, naona sasa unatembea. Sasa leo anaenda tena mtume. Nimwambia juzi uondoke, uende nyumbani. Ndio mtume nilikuwa na bawaziri na niingilia ndani pesa, lakini kama nimeanza kusema naona sasa nianza kurudi ile ibaki kidogo. Sasa bwana, na sio tu ana magonjwa mengi alikuwa amebeba. Kumbe sio na moyo, ana nini wako na naye. Na wasije jamani, watu wa Mungu. Hebu kuweni wawazi. Wakati mwingine kuna mtu mwingine ananiambia Mungu, mwingine ananiambia. Lakini napokuwa nakuombea najua labda una hiki una hiki, kama nikikugusa tu, huu mkono umejaa uweza na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umesema kitu yako, hata nikigusa tu hapa, bawaziri zinatoka. Ndio maana hata mwingine anamwambia simama, ita Yesu anapona. Wewe kama Mungu anavyo. Mighty name of Jesus. Thank you. The mighty name of Jesus. In Jesus' name. Thank you. Come. Beba muonyeshe. Kaa. Kaa sana. Kandamiza, kandamiza. Fanya hivi kabisa. Kaa, shindilia kabisa ili uone. Amka. Kaa kwa nguvu. Uniambie mtu mzima. Lakini nawaambia hayo na
Alafu unaweza ukakaa hata siku 7 hujaenda haja,
umebana ili maumivu.
umebana, yaani haja tu upate siku
Kwa hiyo ukienda unaanza kumwaga damu.
damu inatoka,
Maumivu makali sana.
maumivu makali sana,
Kwanza nikuulize mheshimiwa diwani, ulikuwa ukisikia labda hiyo siku 7 inajisaidia. Najua choo itakuwa ni ngumu labda hapo. Sasa ukienda kujisaidia sina kuona mateso makali sana.
mateso makali sana, mateso makali sana.
Na hiyo umekuwa naye muda gani?
Unajua ni mtume, nilikuwa nimelala kabisa, nimelala zaidi ya wiki 6.
Ndio.
Nilikuwa nimelala kitandani, siwezi, yaani ukiamka unaambiwa kwenda kula chakula alafu unarudi ndani. Hata baada ya kuachia kidogo nilikuwa ninalala tu, yaani mwili umelegea tu, umelegea tu. Huwezi ukaenda shambani, huwezi, yaani kutoka nje, wakikukaribisha chakula tu unaenda kula, alafu baadaye unarudi kitandani. Moyo huo unanibana sana, yaani moyo ukibana, yaani unakosa ufahamu kichwani.
Ndio.
Sasa ukienda kupima hospitali unaambiwa kwamba hilo tatizo huna. Sasa unajiuliza kwamba sasa hilo ni tatizo gani? Sasa inafika sehemu kichwa kinauma kabisa.
Sasa ndio ulikuwa unaenda kwa waganga. Wanasema hatuoni tatizo, si ndio? Lakini wewe huwezi kutembea, hajui ni injinia, hajui ni kuaje. Sasa bwana mkubwa maskini wa Mungu ni kwamba wote wanaotuona humu hakuna aliyekuja akiwa mzima. Usione kama yeye kutoa ushuhuda wake mzuri. Na anakuambia nilifika sehemu na mimi nikaenda kwa waganga, maana natafuta uhai kuponya. Nimepata baba yangu. Kwa hiyo daktari ndio maana kama hawa rudia hawa wa Uganda au profesa sio nini wanaosali hapa wana neema kubwa, au manesi wa Uganda ndio tulimuona hapa huyu wana neema kubwa.
By blood of Jesus. Moyo kuanzia leo takasika na kupona kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bye bye. Moyo pona, pona. Haleluya. Mwamshe Mungu. Sema asante Yesu.
Asante.
Haya, kimbia hapa kule mwisho. Kimbia. Makofi. Uye. Haleluya. Ungekuwa sio mnafiki ungeamka kushangilia Mungu. Ungekuwa sio mnafiki ungeamka kushangilia Mungu. Simama. Unasikiaje kwanza?
Najisikia vizuri.
Vizuri. Na ulikuwa huwezi kukimbia hivi.
Nilikuwa kukimbia hamna kabisa.
Hamna. Sasa jamani kabisa hiyo kesi kwa nini sije na ng'ombe kabisa kwa ng'ombe hao? Na hiyo sherehe ya mwanangu sasa wakati Joseph haiwezekani. Mtume Bwana anafanya kitu gani? Hii ng'ombe inasaidia kwenye sherehe. Sherehe ya kweli. Wao ni hamjaitwa, aliitwa ni mimi. Mwenye mkataba na Yesu ni mimi. Uwe ni katibu, uwe ni nani, hujaitwa, una mkataba na Yesu. Hawa wengi ndio wako kwenye kuingisha injili ya Mungu. Kwa sababu ya wachungaji wengi kuwa chini ya sijui katibu, sijui nani. Mimi hapa wote wako chini yangu. Sasa diwani mzima anaanza kuonyesha Mbarikiwe sana. Mbarikiwe mno kwa jina la Yesu. Mungu.
Tangia niombewe hapa, hali ya sasa hivi imebadilika kabisa. Nimeanza kupata ufahamu, hali yangu inaendelea vizuri. Najua hata nikifika nyumbani nitakuwa balozi mzuri wa kuambia na wenzangu walio na mizigo ili wafike kanisa la Mtume Paulo. Neema ya Mungu nimefika hapa, hali yangu ni nzuri.
Sasa umepona, na neno la mtu wa Mungu ni kwamba simama umtumikie Mungu, simama umtangaze popote pale utakapokuwa. Ni ujumbe gani kwa kanisa sasa unataka kutuachia Mheshimiwa Diwani?
Simama kanisani ili nijue ukweli wa
Msalaba, Baba ung'ang'anie msalaba, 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 bila kitu chochote.
ndio nitaondoka niende nyumbani kanisa la Mtume Paulo kuhubiri wote watu ambao wanaumwa, watu walioshindikana
Dada ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie.
shuhuda hizo kwa watu mbalimbali, hata watu ambao nitakutana nao. Na mimi sita kwamba nikienda nyumbani sio kwamba ndio nimeenda, nitajichukulia muda wa kila mara kuja kuabudu kanisa la Mtume Paulo.
Sawa.
Sema sasa kwa nitakuwa unamchukua kuanzia.